Sema hivi na iko hivi. Huko nyuma tulikuwa tuna dozi ilikuwa ni mwezi na wiki 2, sawa. Kuna watu wakawa wanapata mafanikio, kuna watu wakawa hawapati mafanikio. Sasa kila kunapokucha tunajaribu kupunguza muda, lakini tatizo kubwa lilikuwa linaonekana ni muda. So dawa kuna unatakiwa unywe saa 2 asubuhi, saa 1 asubuhi, saa 2 asubuhi, saa 3 asubuhi, na urudie tena kunywa saa 9 alasiri na urudie kunywa saa 3 usiku. Hii ya saa 2 unakunywa saa 2 asubuhi na saa 2 usiku, na hii ya saa 1, saa 1 asubuhi, wakati mwingine saa 1 usiku. Sasa kutokana na mihangaiko, wakati mwingine mtu anamisi kunywa dawa, kuna mwingine anaheshimu, kuna mwingine anapitiwa kutokana na harakati zake. Lakini tukajiuliza, tukawa tunapata majibu ya viral load inapungua, lakini watu ni kilo kuanzia 70 kwenda mbele ikawa kidogo ina changamoto. Sawa, tukajaribu kufanya utafiti mwingine wa kupunguza muda, tukafanikiwa. Kwa mfano mtu alikuwa anakaa dakika 45, tunapima tunapata positive, lakini tunapata negative. Wakati tukipata negative tunakupa miezi tena 3, kwa sababu hatuna kipimo cha viral load. Kwa hiyo tunakupa miezi 3 ili kuangalia ndani ya miezi 3 ile hali imejirudia au haijajirudia. So tunajua kiwango cha virusi kwa mwezi inaongezeka kiwango gani. Baada ya miezi 3 haikurudi, sisi na wewe tunakuwa tumeagana. Sasa nikajiuliza kama tumeweza dakika 40, kwa nini tusiweze dakika 30 mpaka chini ya dakika 30? Tumejaribu hivyo na imekuwa watu wengi wanafanikiwa, lakini bado ule utaratibu wetu wa mwezi mpaka miezi 3 hatuwezi kuufuta kwa sababu bado hatujawa na mashine ya viral load. Tukiwa na mashine ya viral load tutaufuta kwa sababu hatuna sababu ya kuzungumza kitu hakina reason. Kwa sababu hatujakuwa nayo hiyo mashine, ndo tunakupa miezi 3 ili tuangalie. Hatuwezi kuruhusu pale pale, kwa sababu tukiambiwa viral load iko wapi, tutakosa ushahidi. Antibody tumeondoa kweli, virus tumeondoa, lakini hizi vipimo tunavyovipima havionyeshi kiwango cha virusi, inaonyesha mwili wako uko salama. Sio kama unanifahamu. Sasa nawasaidia watu wengi sana kwa dakika 10, 20, dakika hasa dakika 25 na asilimia 200, 25 kupata negative, lakini siwezi nikakuruhusu moja kwa moja kwa sababu nikiulizwa Msigwa, huyu mtu viral load yake inasoma ngapi, nitakuwa sina evidence. Kwa tuna mchakato wa kuwa na mashine ya viral load ili tukimalizana na mtu dakika 30 tumemalizana naye. So tukiulizwa tutaonyesha proof ya viral load iko kiwango fulani na virus wako kiwango fulani.
Kwa maana
Sasa hiyo ndio changamoto.